Yes, the best rapper alive D1 Michael Carter Jr maarufu kama Lil Wayne amesema hawezi kukumbuka hata nyimbo zake mwenyewe kutokana na kupoteza kumbukumbu. Sasa alipoulizwa na Rolling Stone mapema mwezi Juni jinsi anavyochukulia albamu yake ya The Carter 3 miaka 15 baadaye, rapa huyo alikuwa mkweli na kusema, nitakuwa wazi kabisa, sijui chochote kuhusiana na The Carter 3, The Carter 2, The Carter 1 au hata The Carter 4, na huo ndio ukweli wa Mungu. Unaweza kunidanganya, unaweza kunieleza kuhusu nyimbo fulani, hata sijajua tunazungumzia nini. Kwa hiyo haina umuhimu wowote kwangu kabisa. Ninaamini kwamba Mungu amenijalia akili hii ajabu, lakini hakunikarimu kumbukumbu ya ajabu ya kukumbuka mambo ya ajabu kama haya. Rapper Emil ana historia kushikwa na matukio ya kifafa na aliweka wazi mwenyewe kuwa ana ugonjwa huo mwaka 2013. Na mwezi Februari mwaka 2022 ndege yake ililazimika kutua kwa dharura huko Oman Sabrak baada ya kupata mshtuko mdogo wa kifafa mara mbili kwa mujibu wa wakilishi wake. Na ripoti zinaeleza kwamba alikuwa na mshtuko wa kifafa mwaka 2017, 2016 na mwaka 2013, ingawa hiyo labda sio matukio pekee. Nimepata mshtuko wa kifafa mara nyingi, nyote hamsikii kuhusu hiyo kauli ya mwaka 2013. Sasa licha ya vitisho vya afya, Wayne amesema hana nia ya kustaafu kwenye muziki kamwe. Wakati wewe ni msanii, msanii wa kweli kama mimi nilizaliwa hivi. Wasanii wa kweli na wapenzi hawastaafu kamwe, wameendelea kufanya hivi hadi wanapofariki, alisema Wayne. So hizo ni ripoti kutokea hapa Kasi Media, lakini pia shout kwa wale ambao wameendelea kuchuna Kasi Media, lakini pia usisahau kutembelea kunako page zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunapatikana kama Kasi Media TZ. Hacho boy Sof JR.